Rajika Online TV, chemchem ya maarifa ya Uislamu.
Wakiambiwa warudishe thamani ya pesa ya kuzikalia nchi za Kiafrika kikoloni, kwamba nyinyi mlikaa katika nchi zetu, mmeondoka na moja, mbili, tatu, watu wameondoka mpaka na mjusi. Mjusi wameona dhambi kumwacha Tanzania, wamemkomba, anawaingizia kipato cha madola huko duniani. Hawa watu ambao leo nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania zinachechemea kutokana na madhila yao ya uvunjaji wa haki za binadamu, ndio hao wanaopaza sauti kupitia media kubwa walizokuwa nazo, vituo vikubwa vya upashaji wa habari duniani wanavyovimiliki, kiasi ambacho sisi wenyewe tumeingiwa na ile kasumba ya kujidharau, yaani mtu kufika mahala kujidugisha yeye mwenyewe, kujidharau yeye mwenyewe, akajiona si chochote. Sasa tuna wajibu wa kuwakumbusha Waafrika, Tanzania, lakini na wanafunzi ambao mnasoma slogan hizi kwamba historia inatakiwa kuchujwa, tuwe wazalendo wa nchi zetu, wa miji yetu. Sasa ukitaka kuyajua haya, angalia ukubwa wa uvunjaji wa haki za binadamu unaoendelea katika nchi za ulimwengu wa kwanza. Utaona namna gani sisi wa Afrika, Tanzania tulivyokuwa na rasilimali kubwa ya haki za binadamu. Katika haki za binadamu, kwanza ni lugha. Ni lugha. Lugha ni haki ya msingi ya binadamu, lugha yake asilia. Wakoloni walipoondoka wamehakikisha kwamba wanaendelea kututawala kupitia lugha, wanaendelea kututawala kupitia lugha. Na kutofautiana lugha ni katika alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu ikhtilafu alsinatikum, ni kule kutofautiana lugha zenu. Kile kitendo cha kutofautiana lugha ni katika uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakoloni katika kuvunja haki za binadamu mpaka leo hii wanalazimisha lugha zao zisomeke katika nchi zile walizozitawala, mpaka inafika mahala sisi wenyewe tunazidharau lugha zetu na kuzikumbatia lugha zao. Inferiority complex, ihanatu nafsia, kujidharau, kujishusha mtu wakati wewe una uwezo, una kitu chako. Mwalimu Nyerere aliwahi kutoa mfano akasema kwamba Tanzania tumefika mahala mtu anakusagia kioo kinameremeta, alafu anakwambia hii ni almasi, kisha ile almasi original uliyokuwa nayo wewe ambayo haijasafishwa anakwambia hili ni dongo, hiki ni kioo feki. Wengi walipigwa namna hiyo wa Tanzania. Unatengenezewa kioo kinachomeremeta, unaambiwa ni almasi, kisha ile almasi yako original ambayo haijasafishwa wanaondoka nayo hawa wakubwa. Sasa leo suala la lugha ni katika haki za msingi kwa kila mwanadamu kujivunia lugha yake. Sasa wakoloni waliotawaliwa na Waingereza walipoondoka wameacha kitu kinachoitwa Commonwealth. Maana yake adiwalu natiqa bil injilizia, zile nchi zinazozungumza Kiingereza, kwamba wao wanakifuatilia Kiingereza kuhakikisha kwamba kinaendelea kuwa ni mtaji kwao baada ya wao kuondoka katika kila kitu, katika kila kitu. Yaani sisi Uislamu umetufundisha tujifundishe lugha mbalimbali, swala la Muhammad. Hatupo katika kubeza lugha fulani kudharau. Muislamu anatakiwa ajue lugha zote za dunia, Biqadri lughatul mar'i yakthuru naf'uhu, kwa kiasi cha mtu kujua lugha manufaa yake yanazidi. Wa hunna lahu inda shadaidi a'wanu, na hizo lugha mbalimbali wakati wa matatizo ndio msaada zinazokusaidia. Fabadir ila talabi lughati musari'an, fanya haraka kujifundisha lugha mbalimbali. Fakullu lisani fil haqiqati lisani, kila lugha moja unajifundisha umejifundisha lugha ya mwanadamu mmoja. Sallallahu ala Muhammad. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba wakajifundisha Kifursi, wakajifundisha Kiyunani, wakajifundisha lugha mbalimbali, na watranslate, watafsiri yale yaliyokuwa kwenye lugha zile wayalete katika lugha ya Kiarabu. Sasa kitendo cha kumkandamiza mtu aiache lugha yake na aithamini lugha yako, huu ni uvunjaji wa haki za binadamu ambao unafanywa na wakubwa duniani. Commonwealth na niita hilo jambo, alafu wana Francophonia, adiwalu natika bilughati Faransia. Francophonia maana yake ni zile nchi zinazotamka lugha ya Kifaransa. Mfaransa naye ana mtandao wake wa Francophonia ambao unasimamia kuhakikisha lugha ya Kifaransa haipotei duniani, ndio inatumika katika nchi mbalimbali. Maal asaf, kwa majonzi makubwa, Tunis ni nchi ya Kiarabu 100 kwa 100. Wameidharau lugha yao ya Kiarabu, wameipa thamani lugha ya Kifaransa. Algeria ni nchi ya Kiarabu 100 kwa 100, wameidharau lugha yao, wameipa thamani lugha ya Kifaransa. Morocco, nchi kadhaa za Kiarabu wameachana na lugha yao asilia na Kifaransa ndio imekuwa lugha ya kwanza. Huku ndio kule kule mtu kujidharau kwa kitu alichokuwa nacho, anaona cha mwingine ni bora. Na ndio huu mjadala unaoendelea Tanzania kwamba leo Kiswahili hakina uwezo wa kumfundisha mwanafunzi, si lugha ya kufundishia. Kiswahili hakijitoshelezi. Hizi ni fikra za ghazul fikri, mawazo ya vita vya kimawazo, kwamba tumerasimishwa kuishi katika mtandao wa kimawazo hayo, kwamba lugha ya Kiswahili haiwezi kuwa lugha ya darasani. Huu ni msiba, ni msiba ambao tena wa haki za kibinadamu tunavunjiwa, na ni msiba ambao unawafanya vijana wengi wa Kitanzania washindwe kupata performance kubwa ya kimasomo kwa sababu ya kusoma katika lugha nyingine. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo unakuta leo ukienda kwenye mahakama za mwanzo utahukumiwa Kiswahili hukumu yako, lakini ukifika mahakama ya wilaya anayepeleka kesi ni Mzaramo, mlalamikaji, mlalamikiwa ni Mchaga. Hawa wote ni Watanzania. Hakimu ni Matumbi, shahidi anayekwenda kutoa ushahidi kwenye kesi ni Mjaluo. Ni watu wenye makabila ya Kiswahili, hakuna mzungu hata mmoja. Lakini siku ya hukumu, hakimu Mswahili, mtuhumiwa Mswahili, mlalamikaji Mswahili, wasikilizaji kesi Waswahili, kesi ile inasomwa kwa Kiingereza. Ukienda kwa hakimu mkazi mkoa hivyo hivyo, ukienda mahakama kuu ndio usiseme, ukienda mabaraza ya ardhi ndio hivyo hivyo. Bibi ana miaka 90 hajui hata no inasomwa vipi, inaandikwa vipi, analalamika ardhi kanyang'anywa, kaporwa. Kesi yake kule inaandikwa hukumu kwa Kiingereza. Hili halikuja kwa bahati mbaya, ni moja katika mambo ya ukandamizaji wa haki za kibinadamu. Hauonekani kwa macho mpaka mtu akusaidie kwa artisti fulani kama hivi, ndio utaona kumbe hapa kuna ukandamizaji unaoendelea. Nchi ya Rwanda wana lugha yao, Rwanda wana lugha yao, lakini Kagame kafika mahala Kagame alitumia Kifaransa, Kifaransa kagombana na Wafaransa, kakirasimisha Kiingereza kitumike katika department zote za Rwanda. Hii inaitwa ni ghazul fikri, vita vya kimawazo, kuona cha mwingine ni bora kulikoni cha kwako, kwamba lugha ya Kiswahili haijitoshelezi, haina uwezo. Lakini Mjapani lugha yake ndo anamfundishia mtoto wa Kijapani na anakuwa mwanasayansi kwa lugha ya Kijapani. Mchina ni hivyo hivyo, Mbangladeshi ni hivyo hivyo, Mpakistani ni hivyo hivyo.
Muhindi ni hivyo hivyo, lugha yake inajiweza, lakini lugha ya Kiswahili na lugha nyingine, hii maana yake ni uvunjaji wa misingi ya haki za binadamu. Lakini tuje katika eneo la haki za binadamu katika kuabudu. Dini yetu ya Uislamu imekuja kuchunga haki za binadamu katika maeneo makuu matano. Eneo la kwanza, kuhifadhi akili. Kuhifadhi akili ya mwanadamu ni katika haki za binadamu. Dini ya Uislamu imekuja kuhakikisha mwanadamu akili yake inalindwa, na ndio maana ikaja ikaharamisha vile vyote ambavyo vinavyokwenda kuiharibu akili, kuanzia pombe, bange, mihadarati na mambo mengine yote. Lakini wakubwa wao wanalazimisha kuiharibu akili, wanalazimisha. Huko Afrika, Waafrika huwa wanatengenezewa pombe maalum. Huko Ulaya hazitumiki. Huwezi ukamkuta mzungu anakunywa pombe ya haramu ya namna hiyo. Kwa wao pombe zote ni haramu, lakini wanajitengenezea zile pombe zinazoendana na afya zao, zinazolinda akili zao. Waafrika wametengenezewa pombe vipakti vidogo vidogo, yani kipakti kidogo kinamfilisi mtu, kwamba wewe maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka akili yako uitunze, akili yako uiepushe na vitu ambavyo vitaifanya ile akili iharibike. Hawa wakubwa wamekutengenezea vitu na wakaweka kampeni, na inafika mahala hivi sasa mtu akikaribia kukataza pombe anaweza akashtakiwa. Ni uvunjifu wa haki za binadamu. Katika misingi ya kuabudu kwa Waislamu, kuilinda akili ni jambo ambalo dini ya Uislamu imekuja kulilinda. Ni sehemu ya haki ya binadamu kumlinda akili yake. Na ndio maana leo jamhuri inaweza ikamchukua mtu ikampeleka mahakamani kwa kumdhalilisha binti, kwa kumdhalilisha mtoto, wanasema umemwathiri kisaikolojia. Jamhuri inakushtaki, inafika mahala umemfanyia kitendo cha udhalilishaji binti au mvulana, anashindwa kutembea, anashindwa kutoka ndani ya jamii kwa kitendo ulichomfanyishia, maana yake umemdhalilisha kiakili. Hivi ndio tunavyotakiwa tufike kiwango hiko, kwamba mtu anapofanya jambo la kumdhalilisha mwenzake kiakili, kisaikolojia, mamlaka zisimamie, si kuhamasisha uharibifu wa akili. Lakini dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi nafsi. Nafsi katika haki za binadamu kabisa ni kuilinda nafsi. Nafsi inatakiwa ilindwe katika maeneo mbalimbali. Ulimwengu wa kwanza leo hauna nafasi ya kuilinda nafsi, bali ulimwengu wa kwanza leo unaandaa mazingira ya kuimaliza nafsi katika maeneo mbalimbali kama tutakavyoashiria katika hotuba ya pili. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuzitekeleza haki za binadamu ili jamii iweze kuishi maisha yanayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.